Ni programu iitwayo IMARISHA UCHUMI na MAMA SAMIA IMASA, ambapo dhumuni lake kuu ni kumwezesha na kumwibua mwananchi kutoka katika hali ya umaskini kupitia mikopo kwenye vikundi au makundi maalum ili kuwafikia walengwa. Hatua hiyo imeelezwa kuyagusa makundi ya kijamii wakiwemo wazee, vijana na makundi maalum ya watu wenye ulemavu watakaoingizwa kwenye mfumo rasmi wa kidigitali. Katibu wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Bengi Issa, anasema wameitambulisha rasmi programu hiyo katika mkoa wa Katavi ili kuhakikisha wananchi wanazitambua fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo katika maeneo yao.
Kazi kubwa zetu kama baraza kwanza ni kuratibu, kama nilivyosema, shughuli za uwezeshaji. Shughuli za uwezeshaji sasa hivi hapa nchini zinafanyika sehemu nyingi sana, hata kwenye ngazi ya mkoa kama Katavi tunazifanya kwa wingi tu, na ndio maana tuna muundo wa uratibu ambao tuna hawa waratibu ambao wametambulishwa hapa, wanatusaidia kazi zetu, kwa sababu sisi kama taasisi ni taasisi ndogo. Lakini kitu kingine ni kuonyesha fursa. Mara nyingi fursa zinaweza zikawepo, lakini Watanzania wasione kama, wasijue kama kuna hizo fursa. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba zinafahamika na vile vile kuwaunganisha wananchi kwenye hizo fursa, kuandaa mikakati, miongozo na programu mbalimbali za uwezeshaji, kuwawezesha na kuendeleza wafanyabiashara wa Kitanzania.
Mgeni rasmi katika utambulisho huo, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, amewaelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote mkoani humo wakisimamiwa na wakuu wa wilaya kuhakikisha halmashauri zote zinaanzisha vituo vya uwezeshaji. Kadhalika, katika ngazi ya mkoa kuwepo kituo cha uwezeshaji ili kuwarahisishia wananchi kupata ushauri, elimu na maelekezo na kuzifikia fursa mbalimbali zitakazowasaidia kujikwamua kiuchumi.
Nitoe maelekezo kwa wakurugenzi wote kusimamiwa na mkuu wa wilaya kuhakikisha sasa tunapotoka hapa lazima halmashauri zote zianzishe vituo vya uwezeshaji katika maeneo hayo, lakini pia katika ngazi ya mkoa, katibu tawala mkoa, tuwe pia na kituo cha uwezeshaji katika ngazi ya mkoa ili tuweze kuwarahisishia wananchi kupata ushauri, elimu, maelekezo na kuzifikia fursa mbalimbali kama tulivyoeleweshwa hapa. Lakini swala lingine niendelee kusisitiza na kutoa wito kwa wananchi wetu kutumia vizuri fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais amewapatia kwa mara nyingine tena.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliohudhuria katika mafunzo hayo wameomba wahusika wajikite kwenye kutoa mikopo ya vitendea kazi.
Tumepata semina ya uwezeshaji kiuchumi, mfuko wa Mama Samia. Nafikiri ni mfuko ambao unakwenda kulenga makundi mbalimbali ikiwemo kundi la vijana na wanawake. Lakini kwa upande wetu sisi kama watu wa bajaji, sijajua zaidi uwezeshaji wake utakuwa ni wa kifedha au kutoa bajaji moja kwa moja, lakini tunategemea kwamba kama uwezeshaji huu mfuko tayari utaanza kufanya kazi kwenye mkoa wetu, manake wajikite zaidi kwenye kukopesha bajaji, kwa sababu sisi tuna uhitaji mkubwa sana wa bajaji.
Jukwaa hili linaenda kuwanufaisha wanawake wote Tanzania nzima, hasa kwa mkoa wa Katavi, kwa kuwatafutia fursa, kwa kuwajenga katika biashara zao, pia kuwapa nguvu ya kuweza kufanya biashara wakiwa wanashirikiana na manispaa.
Programu hiyo imeandaliwa na Rais kupitia Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, ilianzishwa mwaka 2004 ikiwa na lengo la kusimamia utekelezaji wa sera ya uwezeshaji. Mimi ni Swau Mkatambo.